Na tukisonga mbele tuzamie hili ambapo shirika la Heels for Pads limezuru kaunti ya Nyeri na kufanya vikao na wasichana na kina mama wenye umri mdogo. Shirika hilo lilipeana ushauri kuhusu afya ya hedhi na kuwapa mafunzo kuhusu jinsi ya kupata ajira, kando na kuwaelimisha ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali wakati wa hedhi. Zaidi ya wasichana 2,000 wamenufaika na mradi huo, huku wasimamizi wa shirika hilo wakisema kuwa wanalenga kufikia zaidi ya wasichana 50,000 kote nchini.
The reason why this is so important, because as women, we're all connected. And I believe the only way to help is by providing access to dignity kits.
So far, we have been able to reach about 20,459 girls and young women across the country, and Nyeri is our county 15. So we are here from Monday. This is our final day, and we've been reaching and promoting menstrual hygiene practices and also talking to girls about life skills, communication.
Wamepatiwa panti mbili, reusable pads, sabuni ya Sunlight na Omo pia, na tumewafundisha mambo za menstrual health education.
Kila kaunti ama kila project tumefanya, tumelenga kufikia wasichana 2,000 ama 2,500. Nyeri tumelenga kufikia wasichana 2,000. Kwa hivyo tumefanya kazi nao toka 2020.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia wameanza mgomo wao na kusitisha huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia pamoja na vituo vya afya vya umma katika kaunti hiyo. Wahudumu hao wameandamana hadi katika afisi za kaunti pamoja na afisi ya bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti ili kutoa taarifa kwa maafisa wa serikali wa kaunti hiyo. Wakiongozwa na katibu wa muungano wa matibabu kaunti ya Busia, Philomen Nakoche, wamelalamikia kutelekezwa na kwa makubaliano ya kupandishwa vyeo na kuwalipa malimbikizi yao ya marupurupu. Hata hivyo, juhudi za mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti Michael Onyura kuwashawishi warejee kazini ziligonga mwamba baada ya kuwataka wawe na subira kwa muda wa wiki mbili wakati matakwa yao yanaposhughulikiwa.
Sasa hivi haturudi kazini na tumesitisha huduma. Tutarudi wakati tutaamua kwamba tunarudi, na wakati ambao wale ambao tunaongoza watatuambia kwamba turudi na matakwa ambayo wanahitaji yatimizwe yametimizwa.
We cannot watch and money, they are just joking around with supplies and services. Health is even demoted somewhere obtuse, mpaka hata hujui hata health, wanajua Minister of Health inafanya nini. Sasa sisi mimi na hapa napiga kiapo ya kwamba we are going to stay at home.
Tunaumia, wananchi wanaumia. Kama wana roho, waache kutumia ngazi zao kutudhulumu sisi.
If you are not at work, very many innocent people suffer. Okay? We can avoid that by discussing. What I told your leadership, that, okay, even if you decide to go on strike, you will come back on this table. It is us and you who will discuss and solve this problem. So if I was in your place, perhaps I would have decided to give a chance. We have said.
Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na elimu, chuo kikuu cha KCA kimezindua hazina ya utafiti na ubunifu yenye mtaji wa mbegu za shilingi milioni 10. Chuo hicho kimesema kuwa hazina hiyo ambayo itaitwa mfuko wa ubunifu itasaidia kuchukua utafiti na ubunifu katika taasisi hiyo kwa mtazamo wa kubadilisha na kuwezesha jamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu yani NACOSTI, Profesa Walter Oyawa amesema hatua hiyo itasaidia kutoa suluhu kwa matatizo yanayokumbana na mitaa mbalimbali.
The event we are witnessing today is an assurance by KCA University to remain a truly teaching, research and entrepreneurial university. It is high time that other institutions of high learning embrace the industry so that jointly we can co-create and solve the problems that are facing our people. We need to be a country that can solve its challenges and problems using locally available expertise and material.
When you talk about research or research systems, innovation is at the tail end, and innovation is where Wanjiku is. And therefore, this has been the missing link, where we would want our scientists now to ensure that what they've done, right from basic research moves to another stage and finally to the innovation end where businesses and commercialization aspects are.
Mwenyekiti wa mamlaka ya maendeleo ya chai nchini David Muni Ichoho amefutilia mbali taarifa zisizo na uthibitisho na zisizo na msingi kuwa amejiuzulu. Ichoho ambaye amekuwa kwenye uongozi wa KTDA tangu mwaka 2021 alikana madai hayo ya kujiuzulu, akisema hiyo ni mipango ya wahuni ambao walionyeshwa mlango na wakulima wa chai ambao walikuwa wakiwakosea kwa muda mrefu. Ichoho anasema amefikisha jambo hilo mahakamani na kwamba yuko imara mwenyekiti wa taifa ataendelea kuwahudumia wakulima kwa uwezo alionao.
Shirika la KTDA liko na board ambayo ni KTDA Holding Board. Wakurugenzi wangu waliitwa mahali na wakasawishwa kwamba watoe mwenyekiti ambaye ni mimi ambaye nimeshikilia kiti ya chairman katika KTDA, na wakaambiwa kama hawatafanya hivyo wao watashurutishwa na watatolewa katika viti vyao katika nini. Nataka kuchukua hii nafasi kwanza niambie National Board wamechaguliwa in a private capacity na wakulima ambao wako na respect with them, wamefurahia ile kazi wamefanya na tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nataka kuambia wakulima wetu hiyo shida iko, tutaendelea kuhakikisha kwamba sisi tuko kwa ofisi mpaka wakati uchaguzi mwingine utafanywa. Tusipewe pressure, and we are not going to accept any pressure for anyone that we step out of office so that these crooked people, cartels, can come into our offices and continue purifying the money of our farmers.
Bangi inayokisiwa kuwa ya kima cha shilingi milioni 46.2 imeharibiwa katika kaunti ya Kericho kufuatia agizo la mahakama. Meneja wa mamlaka ya NACADA eneo la kusini mwa bonde la Ufa, Robert Olweny, alithibitisha kwamba bangi hiyo ilikuwa imenaswa katika barabara ya Kericho kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Kulingana na Olweny, bangi hiyo ilikuwa imetolewa maeneo ya Nyanza na Isibania.
This goes to send a clear message that trafficking of bhang and use of bhang is not tolerated. So I appreciate and applaud all those who are involved to ensure that we enjoy this success and workers continue to go on, in terms of seizing, in terms of even destroying the illicit brews and all that. So the fight against drugs is quite active in this region.
The multi-agency team in Kericho works well. There is a lot of cooperation between all the agencies that are in play, and we've learned that there is a lot of cooperation from specifically the judiciary, led by the Chief Magistrate, Mr. Olobutsa. He's been here in person, but is rushed back to court. They ensured that the matters were dealt with in a record time, and everything went as expected.
Na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amesema atawalipia deni la hospitali waathiriwa 13 wa maandamano ya siku ya Jumatano. Akizungumza baada ya kuwatembelea katika hospitali ya Machakos Level 5, aliahidi pia kuzisaidia familia za waathiriwa wawili waliofariki kugharamia mazishi yao. Huku akilaani vikali ghasia hizo, Gavana Ndeti aliwashukuru madaktari walioshirikiana kuokoa maisha ya baadhi ya waathiriwa Waliokuwa na majeraha ya risasi. Aidha, alilipa ada ya NHIF ya miezi mitatu kwa wagonjwa wengine 30 ambao wanapokea matibabu katika hospitali hiyo.
Received 15 cases, victims of demonstrations that happened in Machakos town and the vicinity that is in Athi River. We have had those cases with us. Unfortunately, we lost two. The rest of those cases, that is 13 patients, are with us in the wards, all of them stable. When they came in, we stabilized them. We took them to theater. We did something called a surgical toilet, a debridement.
Sisi kama county government ya Machakos tutaendelea na kuhudumia watu wetu na tuhakikishe wote wako sawa. Nimeona madaktari wangu wamejikakamua, nurses hata wale wako kwa wards, wale wanao attend wanafanya kazi mzuri. Sisi tutafanya yetu na hiyo ingine tumwachie Mwenyezi Mungu, but I've seen they are all stable. Tumesema ile bili yao yote hapa mimi nitalipa.
Viongozi wa dini kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameitaka serikali na upinzani kufanya mazungumzo ili kukomesha maandamano yanayoshuhudiwa nchini na kusababisha maafa na uharibifu wa mali. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hao wamekashifu vikali tukio la hivi majuzi, huku wakisema maandamano hayo yanapaswa kusitishwa na viongozi wakuu wakiwemo Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Watu walikufa wakati ya kutafuta uhuru ya nchi hii, na ni mbaya watu kukufa kila siku 7, 10 na mali kuharibiwa kwa ajili ya mimi pengine niwe kiongozi. Hiyo ningeomba viongozi wakutane, waongee kwa room, wamalize, waseme mambo yetu yamekwisha.
Religious leaders, we should come out and we should bring this both the parties on board, and we should restart the bipartisan talks.
Kama viongozi wa kidini tujitokeze, tuseme neno ili tusiambiwe viongozi wa kidini mambo yaliharibika na wakanyamaza. Na neno letu ni hayo ambayo kwamba tunayasema, mazungumzo yaliyokuwa yamepangwa, yaliyokuwa yanaendelea, basi yaendelee.
Wizara ya Kilimo, Mamlaka ya Kupambana na Ukame nchini NDMA pamoja na serikali ya kaunti ya Kwale zinashirikiana kuanzisha miradi ya maji itakayogharimu shilingi milioni 65.21. Miradi hiyo itaanzishwa katika maeneo bunge ya Lungalunga, Matuga, Kinango na Msambweni ili kuleta huduma za maji karibu na wananchi. Gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema miradi hiyo inalenga kusuluhisha suala la uhaba wa maji ambalo hushuhudiwa katika kaunti hiyo. Vijiji vinavyolengwa ni Charambeni, Fihoni, Mwakalanga, Musulwa, Kituoni, Mitunguni, Chengoni na Mbuluni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anataka kuhakikisha kuwa Wakenya mbali na kuwa kuna kuanga na kiangazi, wanaweza kujisimamia pia wakati wa kiangazi. Kwa hivyo ametafuta kila mbinu ambayo inaweza kuhakikisha kuwa Mkenya na Mkwale wakati wa kiangazi anaweza kuwa na maji ambayo yataweza kumsaidia katika kipindi hicho. Na ndio sababu leo tuko na timu ambayo itaenda kuanzisha miradi 6. Kwa hivyo kuna miradi 6 ambayo hii timu ikiandamana na county government team wataweza kuhakikisha kuwa kuna miradi 6 ndani ya kaunti hii ambayo imegawanya katika sub county zote ili kuweza kusongesha maisha ya Mkwale mbele.
Kwingineko, wanafunzi wa shule za Kolanya zilizoko katika eneo bunge la Teso Kaskazini walishiriki zoezi la upanzi wa miti kwa ushirikiano na shirika la Linda Mazingira ili kuimarisha viwango vya misitu katika kaunti ya Busia. Kulingana na shirika la Linda Mazingira, tayari miche 69,000 imepandwa katika kaunti ya Busia tangu mwezi Aprili, huku hulka ya ukataji miti haswa katika maeneo ya milima ikilaumiwa kuchangia mno katika kuharibika kwa misitu.
Aweze kusema vote of thanks, alafu Mr. Balei.
Serikali kuu kwa manifesto ya rais wetu mpendwa alisema kwamba tupande miti bilioni 15, si ndio? Kwa miti bilioni 15 ni ushirikiano wetu sisi sote kama jamii tufikishe hizo miti milioni 15 kupitia kwa upanzi wa kwa mashule, kwa makanisa, hata kwa matanga. Kila siku za birthday za kila mtu tumesema tupande miti. Kufanya hivyo tutaona kwamba at least tutafikisha ile idadi ya miti bilioni 15 kufikia sasa hivi hadi mwaka wa 2032.
Zaidi ya wakazi 30,000 wanaoishi katika mradi wa maskota wa Kiang'ombe, kijiji cha Kisii na Salama mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wameridhishwa na mpango wa serikali wa kuwapa hati miliki. Wakazi hao wamesubiri hati miliki hizo kwa miaka mingi, hali ambayo imewafanya kuhangaika, huku baadhi ya vipande vyao vya ardhi vikinyakuliwa kutokana na ukosefu wa stakabadhi hizo.
Kenya Survey walikuwa wanakuja hapa na wakatoa plot number 1, lakini pahali walienda hatujui walienda wapi. Tangu siku hiyo tukaona tena private surveyor anaitwa Kabanga. Sasa akakuja ndiye alipewa kazi ya kugawa.
Tulikuwa tunajiuliza kila wakati, president wetu wakati wa President Uhuru alikuwa amepeana title deed Mombasa, amepeana wapi na wapi. Tunajiuliza sisi kwani tuwa wapi? Lakini siku ya leo ninashukuru Mungu kwa sababu vile Mhesh ametuambia tutapata title deed within hiyo mwezi moja, tutafurahia.
Na tungetamani sana watujali mambo ya shule juu hatuna primary hapa karibu na secondary, watujengee watoto wetu waache kwenda mbali.
The warning that I want to give these people is, right now you might have perimetered your property. For now, you are safe. But once the population continue swelling up and we start looking for where the public properties were, we will come. It doesn't matter whether you have put a property worth billions of shillings. If it is a public utility, we will still claim our land so that our people can have facilities for their children to grow.
Na mtazamaji, taarifa hiyo.